Na nimeshaanza kufanya, of course pia na product kwa atakayetaka kuona.
Umeniletea chungwa lililokauka au embe?
Nimekuja na nanasi zilizokaushwa. I have there.
Ziko wapi?
Ziko hapo.
Hebu leta basi. Mambo sio haya. Hiyo ndo nanasi.
Eh, hii ni nanasi.
Eh. Wewe.
Sasa hili linaweza likakaa muda mrefu kuliko fresh one.
Ni shilingi 5,000.
Eh, hiyo ni 5,000 package.
Hebu nionjeshe kwanza.
Chukua.
Mjasiriamali.
Naomba kuuliza.
Ndio.
Ya samani, package yako ni inakuwa na hii version nini? Hiyo package moja peke yake au uko na portfolio?
Eh, of course pia katika kutest nilikuwa nazo mbili, lakini hii ndio package iliyokubalika.
Sasa kuna wazo nafikiri, ushauri. Tuna limit wateja wetu. Kwa sababu gani? Hapa walioko ndani hapo wanaweza kutoa 5,000, lakini naamini kutoka pale nje kuna watu waweze kutoa shilingi 5,000, kuna watu 1,000, kuna watu 2,000.
Moja moja, elfu mbili.
Kwa hiyo nafikiri pia hao ungejaribu kuwazingatia zaidi.
Na asante umeniongezea pia na unaendelea kunisaidia kwa sababu pia kuna mwingine ashanipa maoni kama haya.
Eh, ni kweli.
Nikasema I have to work on that.
Na mara nyingi wateja wazuri ni wale wa kidogo
Hawa ni
Kidogo
kidogo.
underground hawa.
kidogo. Mwingine anasema kama na 2,000 yangu na 1,000 hebu nionjeshe.
Ah, mi 5,000 bwana.
Yeah, sure. Nasema kitu.
Alafu mbona nanasi moja sasa unatoa vimifuko vitano?
Tutamfanyia kazi. Inategemea, ah no, ukikausha inaondoka maji inaisha.
Hapa ni mananasi mangapi?
Si unajua wanasema inategemea na ukubwa wa nanasi.
Kwa hiyo maji wewe unafaidi mara mbili. Maji ya nanasi ndo nanasi yenyewe. Hayo unayapeleka wapi?
Umeona kwa sababu nanasi linakuwa likubwa lizito, lakini ukilikausha linaisha.
Yale maji yanaenda wapi?
Sasa hiyo nadhani ni chemistry zaidi. Sababu utakuta teknolojia kwa chaji.
Yana evaporate.
Yanaondoka kwa njia ya
Mvuke.
Hewa.